Baby, I love you. I miss you. La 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 la. E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya Mwandishi TV ambayo unatizama kwa sasa. Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya Mwandishi ndo ambayo inakumulikia kutoka kila pande, kila pembe za dunia. Lengo ni kuweza kufikishia kile ambacho kimejiri kutoka katika pande hizo za dunia. Kama ni burudani, ni habari na vitu kama hivyo, basi tutaweza kudropishiwa au utaweza kudoshewa ndani ya kamera ya Mwandishi. Fanya kama una subscribe hivi ili usiwe unapitwa na mahabari yote. Kama umeweza kunisikia hapo mwanzo kabisa nikiwa naanza kuletea habari hii, nimeweza kuimba kwamba nyimbo ambayo inaimba I love you, baby I need you, sijui na vitu kama hivyo. Ni nyimbo ambayo ameimba mtu mzima kuitwa Rayvanny Van Boy kutoka kule Usafini WCB. Wasafi. Na imani utakuwa unanielewa kwa uzuri. Sasa Nana ambaye alikuwa video vix katika ile nyimbo, na imani utakuwa unamjua yule ambaye kidogo alikuwa mara anamshikashika Rayvanny nini. Ukienda kuiangalia hiyo nyimbo utakwenda kumuona Nana kwa uzuri kama umjui Nana. Mrembo fulani hivi ambaye ukimwangalia kwa uzuri hana hata chunusi. Ni chunusi kama basi unaitafuta ni unaitafuta sana hadi utakapokuja kuipata da utakuwa umechoka mwenyewe. Anaitwa Nana. Nana anakuambia sijawahi kwa mwanaume yoyote zaidi ya mpenzi wangu. Nadhani hajawahi ni kitu gani au hajawahi nini. Nana anakuambia kwamba sijawahi kwa mwanaume yoyote zaidi ya mpenzi wangu. Sasa mrembo wa video za muziki na filamu Tanzania, Nana amefunguka ugumu anaopitia katika sanaa yake ya kuigiza. Nana bwana naye ukiachana tu na kuwa video vix kwamba mrembo katika zile video za wasanii wakubwa kama kina Rayvanny na kadhalika, pia yeye ni muigizaji, anaigiza katika filamu mbalimbali, movie mbalimbali, na imani tutakuwa tumekutana na movie ambazo ameweza kuziigiza. Sasa mrembo wa video pamoja na muziki ambaye ni Nana amefunguka ugumu anaopitia katika sanaa yake ya kuigiza. Nana akizungumza mbele ya kituo kimoja cha habari, Nana ameweza kusema kuwa anapata shida sana kuigiza kipande cha mapenzi katika kazi yoyote anayopata. Sijui kama umenipata kwa uzuri kwamba Nana akizungumza mbele ya kituo kimoja cha habari ameweza kusema kuwa anapata shida sana kuigiza kipande cha mapenzi katika kazi yoyote ile ambayo anapewa au anapatiwa. Anakuambia kwani anajisikia huru kufanya hivyo na mume wake tu, yani na mume wake pekee, kwamba bwana akipatiwa segment au akipatiwa script ile kwamba inamwambia kwamba bwana Nana, unatakiwa labda umkisi mtu fulani. Nana kwake hiyo ni kitu kigumu sana, anakuambia hawezi, yani scene kama hizo kwake zinamshinda, na kitu hicho anakuambia anaweza kukifanya kwa mpenzi wake tu, anaweza kukifanya kwa mumewe tu, lakini si kwa mtu mwingine. Sasa Nana aliweza kunukuliwa akiweza kusema kuwa napata ugumu kuigiza sini ya kuwa romantic kwa sababu sijawahi kufanya hivyo na mwanaume mwingine yoyote tofauti na mpenzi wangu. Inakuwa ngumu, is not easy kukisi, unajua au kuigiza kulia sio kitu rahisi, aliweza kusema mrembo huyo Nana mwenyewe. Labda niweze kunukulia tena kwa uzuri, nikiweza kumnukuu Nana kwa uzuri tena, anasema kwamba napata ugumu kuigiza sini ya kuwa romantic kwa sababu sijawahi kufanya hivyo na mwanaume mwingine yoyote tofauti na mpenzi wangu. Sasa inakuwa ngumu, is not easy kukisi, unajua Sasa au kuigiza kulia sio kitu rahisi. Hayo maneno aliweza kuyasema mrembo Nana mwenyewe, mwigizaji na video vix wa nyimbo hapa nchini Tanzania. Sasa Nana amesema kuwa mbali na kutopenda kuingiza mambo ya mapenzi au kuigiza mambo ya mapenzi, anafurahia sana kufanya kazi kwa ratiba na ushirikiano kutoka kwa wasanii wenzake. Nana mwenyewe anakuambia kwamba kuwa mbali na kutopenda kuigiza mambo ya mapenzi, ukiachana kuwa mbali na kutopenda kuigiza mambo ya mapenzi, anafurahia sana kufanya kazi kwa ratiba. Yaani bwana, kwamba kama kazi yenu kwamba mmepanga iwe ni kuanzia saa 4 hadi saa 10, basi ifanyike hivyo. Saa 4 watu wako tayari washaanza, saa 4 washaanza, saa 10 washamaliza. Hivyo ndo ambavyo anapenda Nana. Lakini anafurahia kwamba katika wote ambao wamefanya nao kazi wamekwenda na muda na wamekwenda vizuri na ratiba ambayo wameipanga, kwa ni kitu ambacho anakishukuru na kufurahia kwamba anakwambia Furahia sana kufanya kazi kwa ratiba na ushirikiano toka kwa wasanii wenzake. Kwa kama anafurahia design kwamba hawa ambao wanafanya nao basi wanakwenda na muda. Kama wameambiana kuanza ni saa 3, saa 5, basi wanakwenda na muda ambao wamekubaliana. Sio ile uswahili unakuwa mwingi bwana, mnaambiwa mje saa 12, watu wanakuja saa 2, kitu ambacho sasa labda ile saa 12 watu walitakiwa kuanza na kitu kingine ili hadi kufikia saa 2 washasogea sogea watu. Sasa saa 2 ile ambao labda ndo watu washafikia hata mbali, watu ndo wanaanza kuja. Uswahili jamani, tuache, tuachane na huo uswahili. Tukishaachana na huo uswahili mambo yetu yatakwenda vizuri. Tujaribu basi hata kuiga kwa wazungu wanavyokwenda na muda, kitu ambacho kinasaidia pia kusave time na mambo mengine yanakwenda vizuri. Na pia hata kama kutakuwa na mishemishe zako nyingine unaweza hata kuziendeleza kwa sababu unakuwa ushamalizana na mishe nyingine unakwenda katika mishe nyingine. Lakini tukiweka uswahili sana ile kwamba bwana watu tunaambizana tuje saa 9, watu wanakuja saa 12 huko, itakuwa hatufiki ambako tunataka kwenda au tunataka kufika. Bwana, naitwa Alex Mavindi kutoka kamera ya Mwandishi. Kama bado hauja subscribe, sijui unasubiri nini hadi sasa hivi. Ni sasa jukumu lako tu la kuweza kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu ambazo tunakudondoshea hapo chini. Lengo ni kuweza kuhabarisha, kukuburudisha, lakini pia kukuelimisha pia. Kwa hiyo usikae mbali na kamera ya Mwandishi, kwa sababu ukikaa mbali bwana utakuwa unakosa vitu vingi sana vizuri kabisa. Yaani sawa na dokta amekwambia bwana utakiwa ule nyama, ule matunda na vitu kama hivyo. Sasa usipovitumia vile vitu, design kwamba afya yako itakuwa dhoofu, wewe utakuwa unadhoofika. Sasa ni sawa sawa na huku kwamba usipokuwa unafuatilia kamera ya Mwandishi unakuwa unakosa vitu vingi vizuri, unakosa ile nyama ile ya kuweza kusaidia wewe kiakili kuweza kupanuka na kuweza kujua kitu gani unachotakiwa kukifanya na kwa wakati gani, kupitia maisha ambayo tunaishi hapa ulimwenguni. Kwa hiyo kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kuhabarika, kwamba tunapoidondosha tu kazi yetu pale, basi wewe uwe wa kwanza kuiangalia, uwe wa kwanza kuweza kuhabarika, kuelimika kuhusiana na hicho kitu, itakuwa poa sana. Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya Mwandishi. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwaheri.